Kwa majina naitwa Chris Mendoza. Sawa, kitu kilichovutia ni kwamba kwanza mnavyojua kwamba tunakuwa tunashukuru kwa serikali ya awamu ya tano jinsi gani ilivyohakikisha kwamba imerahisisha uwekezaji mkubwa wa viwanda mbalimbali, hususan viwanda vya electronic na mechanics kama hivi. Kwa hiyo Dodoma kuna fursa kubwa, na tukipicture miaka inayokuja Dodoma itakuwa ni sehemu kubwa sana, wawekezaji watakuwa watu wengi na kutakuwa kuna mzunguko mkubwa wa watu. Kwa hiyo ndio tumejiposition mapema na tumeleta vifaa ambavyo tuko mbele ya wakati, naweza nikasema hivyo. Tumeleta vifaa vya kisasa ambavyo vinasaidia katika kurahisisha kazi zote. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Dodoma ni sehemu sahihi ya uwekezaji kwa kipindi hichi hapa na kijacho. Kwa hiyo nawasihi watu wote watumie fursa hii ya kuwekeza mapema.
Majina naitwa Bakari Hassani, ni mfanyakazi kutoka At The Wheel Company Limited. Najihusisha katika masuala ya computer, wheel balance na vitu vingine.
Umejiandaaje sasa baada ya kuzindua leo huduma ambazo mtakuwa mnazitoa kwa watu?
Tumejiandaa vizuri kwa huduma zinazotoka katika jamii kama service za magari, AC, taa chenja kama unavyoiona hapa, na truck kule na alignment na vitu vingine.
Aha, ubora wenu utakuwaje hebu tukitofautisha na huduma zingine wanazozipata watu kwingine?
Ubora wetu sisi kama mnavyoona tuna vifaa vya kisasa na vya hali ya juu na ni standard.
Nas Tyres started as a very small business. We had a small retreading factory in Dar es Salaam, and we started growing from that small little factory. Today, we are into every nook and corner of the country. We have got 3 tire retreading factories, 7 at the wheels. We have offices, warehouses, and a complete distribution system throughout the country. You will not find one corner of Tanzania where you will not find the products of Nas.